Okay, kama nilivyosema hapo awali kwamba tuko Sabasaba, tunaendelea kutembea kama unavyoona hivi mazingira. Niko na mrembo hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Samila Almasi,
Unatokea wapi?
natokea hapa Dar es Salaam.
Ehe, unatamani watumie watu salamu kama watatu hivi, twende kazi.
Kwanza kabla sijatuma salamu, napenda kuwakaribisha hapa Sabasaba. Tupo jengo la TWCC, tunauza bidhaa za afya, watu wenye matatizo mbalimbali, wagonjwa wanakaribishwa sana, na pia ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, Uhuru na Msimbazi, jengo la Samsung Galaxy ghorofa ya pili.
Hujatuambia wagonjwa sasa wa aina gani? Maana umesema wagonjwa, tudadavulie hapo.
Wagonjwa aina zote tunatibu maradhi kama kifua, mtu anaumwa mgongo, miguu, macho, masikio, yani kiufupi ni maradhi aina mbalimbali tunatibu. Maana kuna baadhi ya maradhi unakuta mtu amehangaika, mfano upingili za mgongo. Ukienda hospitali wanakuambia maradhi haya huwezi kupona, lakini ukija kwetu sisi tuna tiba na pia tuna vifaa vya kumfanyia mtu na anarudi katika hali yake, kwa sababu sisi tunafanya physiotherapy na pia tunafanyia massage watu ambao wanajihisi uchovu, wamechoka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Haya, natamani utume salamu kwa watu watatu na uwasindikizie na wimbo ambao ungependa.
Salamu za kwanza kabisa napenda kutuma kwa mama yangu anaitwa Grace, yupo Tanga. Na salamu za pili zimfikie bosi wangu Batuli Hassan akiwa Kariakoo. Na salamu za tatu ziwafikie wagonjwa wangu wote wanaopata tiba kutoka kwenye kituo chetu.
Asante sana, kama mlivyomsikia hapo mwanadada. Okay, umesahau kutaja wimbo. Wimbo gani?
Wimbo napenda kuwatumia wimbo wa Christina Shusho, Kurelax.
Sawa, kama mlivyomsikia, kurelax. Ukifanya kazi lazima urelax kidogo. Ehe, haya.